Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa umuhimu wa matengenezo ya kawaida ya Asus VivoBook yako. Kompyuta nyingi zina matatizo ya kawaida yanayoweza kuzuilika kwa urahisi. Kwanza, hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa mfumo wako mara kwa mara. Hii inajumuisha kuangalia mfumo wa uendeshaji, programu na vifaa. Wakati wa uchunguzi, angalia kama kuna masasisho yoyote ya mfumo wa uendeshaji au programu yanayohitajika. Ikiwa unakabiliwa na matatizo ya utendaji, jaribu kuanzisha tena kompyuta yako na kuangalia ikiwa tatizo linaendelea. Hatua inayofuata ni kusafisha kompyuta yako. Piga msafi wa vumbi kwenye mashabiki na venti ili kuhakikisha hewa inapitishwa vizuri. Vumbi linaweza kuzuia mashabiki kufanya kazi vizuri na kusababisha joto kupita kiasi. Hakikisha unatumia vifaa vya kupitisha hewa vizuri ili kudumisha joto la kawaida. Baada ya kusafisha, angalia diski ngumu yako. Tumia zana za diski ili kufanyia ukaguzi diski ngumu. Hii itakusaidia kubaini kama kuna matatizo yoyote ya kimwili au programu. Ikiwa unapata matatizo, inaweza kuwa muda wa kubadilisha diski ngumu. Pia hakikisha unahifadhi nakala ya data yako muhimu kabla ya kufanya mabadiliko yoyote. Kuhusu huduma za kuchukua nyumbani, wengi wa watoa huduma wanatoa huduma hii ili kuwezesha wateja. Unaweza kuwasiliana na kampuni za ukarabati za kompyuta zilizopo katika eneo lako na kuomba huduma ya kuchukua nyumbani. Wakati wa kuwasiliana nao, hakikisha unawapa maelezo kamili kuhusu matatizo unayokumbana nayo ili waweze kutoa tathmini bora. Kuhusu bei za ukarabati, bei zinaweza kutofautiana kulingana na aina ya tatizo. Kwa mfano, kubadilisha diski ngumu inaweza kugharimu kati ya shilingi 15,000 hadi 30,000, wakati huduma za kusafisha zinaweza kuwa chini ya shilingi 5,000. Ni muhimu kupata makadirio kadhaa kutoka kwa watoa huduma tofauti kabla ya kufanya uamuzi. Usisahau kuangalia hakiki za watoa huduma ili kuhakikisha unapata huduma bora. Mwisho, ni muhimu kufahamu kuwa matengenezo ya kawaida yanaweza kuongeza muda wa matumizi wa Asus VivoBook yako. Usisubiri hadi matatizo yaanze kujitokeza, fanya matengenezo kabla ya wakati na utunze kompyuta yako katika hali nzuri. Kwa kuzingatia vidokezo hivi, utaweza kufurahia matumizi bora ya kompyuta yako kwa muda mrefu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.